Kumbe suala la Gigy Money kumkubali Diamond Platnumz na kutamani kulala naye sio suala ambalo limeibuka juzi wala jana. Gigy alianza kumkubali Diamond Platnumz kitambo sana, na amewahi kusema kwamba Diamond hata kama akimwambia kwamba apate nafasi hata mara moja tu kulala na Diamond Platnumz, basi hata uvunguni yuko tayari. Nitakuwekea hapa clip ya Gigy Money umsikilize jinsi alivyosemaga kuhusiana na kwamba yeye anatamani sana kulala na Diamond Platnumz, yani kwa namna yoyote ile pale. Na ni swala ambalo of course this time limekuja kuibua kipengele kipya sana huko mjini, na watu wengi mpaka sasa wanaamini kwamba Gigy alishawahi kulala na Diamond Platnumz katika namna ambayo watu wanaona kama vile Diamond Platnumz amekuwa playboy na vitu kama hivyo. Sasa kabla sijakuwekea clip ya Gigy Money hapo, msikilize kile ambacho alikifungukaga kuhusiana na kwamba jinsi ambavyo anamtamani sana Diamond Platnumz. Aliongea kidogo kwa urefu, sasa nitakuwekea hapa clip yake umsikilize. Ila before sijakuwekea msikilize Gigy Money hapa, naomba nikukumbushe kuna updates kibao sana kuhusiana na mastaa wako ambao unawakubali na ni story ambazo pengine zitakushangaza zaidi. Nitakuwa nakusogezea hapa hapa. Kwa hiyo ili usiweze kupitwa na video yote ile pale, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho wewe utakuwa umekisikia kwenye hii video, lakini pia ukiwa umesubscribe tayari. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa bila kuchelewesha muda, msikilize Gigy Money hapa kuhusiana na hiki ambacho alikisemaga, alafu mwisho kabisa utakuja kuniachia comment yako. Msikilize Gigy.
Siachage opportunity eti kitu unajua hiki kikubwa, eti oh, mimi it's okay bwana, hela yenu ndogo. Mimi niambia kwani vipi ndugu yangu una hela? Ni basi ni utanipa tu, utanilipa mimi nije kufanya.
Yeah.
Walinipa 500,000.
Ah, walikupa 500,000. Ila wewe mwenyewe uliridhika ni kishikaji au?
Yaani kwanza ile video nilikuwa nafanya hata bure.
Okay.
Sema msimamo wangu, tunajua nimeanza kuongea chibu. Bila hivyo mimi wasanii wako tunajua tena. Kana usijali Gigy, usijali, nitakupa.
Eh bwana Gigy, hivyo ushawahi kupita na Diamond?
Natamani Diamond ni mtu mkubwa.
Yeah.
Ila mimi mpaka nikimuona hivi naambia wewe nakutamani.
Ushamwambia Diamond kama mtamani?
Anajua na akanipa jina G Platinum.
So,
na mimi naheshimu hisia za mwanamke mwenzangu.
Okay.
Ila mimi akitaka sijui lakini.
Boom, kaka naye.
Bana, unajua kwanza watu wasio kaninukuu baadaye sisi nataka Diamond. Diamond ni anajua namkubali. Yaani ikitokea ile opportunity Gigy. Kalale leo ndugu yangu, nitaambia sawa hata chini ya uvungu mimi nalala.
Okay.
Unaelewa? Kwa sababu he's a man enough to appreciate for real. For me lakini kwa wasanii ambao mimi nimeshaipita nao. Yaani unapoongelea making wote mimi king mmoja tayari bado King Diamond.
Sasa so far kwa hiki ambacho Gigy aliweza kukizungumza, kumbuka ilikuwa ni kitambo kidogo. Sasa unadhani mpaka sasa hivi kweli Diamond anaweza akawa hajatoka na Gigy Money, au pengine kutokana kwamba yeye Diamond, unajua Diamond ni mtu fulani hivi ambaye mwanamke akija mbele yake of course akiona ni vitu vyake basi lazima anaamua kupita naye. So Gigy mwenyewe ndo alikuwa mtu ambaye anashobo sana na anasema kwamba anamkubali Diamond kiasi kwamba kwa namna yote ile pale yuko tayari kulala naye. So unadhani kwamba Diamond kweli anaweza kaa hajalala na Gigy Money, au ndio tuseme kwamba tunyamaze kimya kwa sababu sasa hivi yuko kwenye mahusiano ambayo bila shaka ukizungumza kwa namna yote pale kama vile unakuwa unamuumiza Zuchu? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo chini, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe, kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa on time. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Mpaka next video, bye bye.